I want you to understand something wakati ambapo unaingia into ministry and as a young person. Bwana Yesu asifiwe. So he tells him, anamwambia mtu yoyote, mtu ukiambiwa mtu yoyote, it doesn't matter their age, haijalishi cheo chao, haijalishi their position in society, but Paul says let no one, mtu awaye yoyote asidharau ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Na growing up, most of the times this was the part enye tulikuwa tumeshika. Na every time tungeulizwa what is your motto, tulikuwa tunasema let no one despise your youth. Alafu tunaweka full stop hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na most of the times watu wengi, when we read this scripture as young people, that is the part tunashikiliaga. Have you ever been in an argument with someone alafu anakukumbusha hata Bible imesema mtu asidharau ujana wetu? So nitafanya vile ninajisikia, nitaishi, I will live life. I think hapo ndo kwenye tulitoa the slogan inaitwa YOLO, you only live once. So every young person, the first advice unapatiwa, unaambiwa you only live once. Na ukipata wale ambao wanakuongezea maarifa, wanakwambia life is not a rehearsal. Kwambia hii maisha tunaishi sio mazoezi. Ati unafanya mazoezi alafu kuna ingine yenye sasa tutaishi vizuri. Life is not a rehearsal. Every day you live like it is your last. So hii imepatia watu wengi the license to do whatever they feel like, kwa sababu the Bible says let no one despise your youth. So watu wengi tumeitumia kama license. License ni kibali. Ni kama ukitaka kuendesha, as long as uko na license unaweza kuingia kwa barabara at any given time. Na wengi tumetumia these lines as a license to do whatever we feel like doing. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Paul anamkumbusha Timothy that mtu asikukanyagie because of your age. Because sometimes you are limited to some things because of your age. Bwana Yesu asifiwe. I remember when I started ministry, it was a little bit difficult because of my age. Ilikuwa ngumu kukubalika na mtu kwa sababu the first thing they see, sometimes nasemaga hapa kama kuna madharau nimeona in ministry is because of my age. Sahi afadhali niko na tundevu. Kisimama niko na kamwili, unaweza simama hivi watu waseme hey, mtu mzima huyu. Nakumbuka some few years back, 10, 13 years ago, unaweza imagine sina hizi ndevu. Unaalikwa mahali, I remember one day nimealikwa mkutano, nimeunganishwa na mtu, amepiga simu amesema I have a man of God ambaye atawabariki sana. Nikakaambiwa mwambie akuje, atume picha ya posta, tuweke posta, he will be our main speaker. Nimetuma posta, posta imetengenezwa. Sasa sijui kwa posta nilikuwa nakaa mkubwa. Unajua kuna picha zinafanywa unakaa mkubwa. Sasa sijui kwa picha nilikuwa nakaa mkubwa. So nimetravel all the way from Nairobi. So I have gone somewhere. Nimefika, the first thing, nimeshuka gari, nimengoja, nimempigia, nimemwambia Bishop nimefika, I am here. Ananiambia give me 10 minutes, I am coming. After 10 minutes ninafika, amefika, ananiangalia, ananiuliza ni wewe? Nikamwambia yes, ni mimi. Akaniangalia, akanipandisha juu, akanishukisha chini. Uko sure ni wewe? Nikamwambia wewe ndio umetumwa na mtu fulani? Nikamwambia ni mimi. Akaniambia ingia kwa gari. Nikaingia kwa gari. After kuingia kwa gari akaniuliza uko sure utawezana na hii huduma? Nikamwambia ndio maana niko hapa kwa sababu najua niko sure. Akaniambia sawa. Tukaendesha gari kidogo, akafika mahali akaweka gari kando. After kuweka gari kando akaniangalia, akalalia steering, akatingisha kichwa. Alafu akachukua simu akapigia another pastor, akamwambia man of God, where are you? Niko na mkutano inafaa ianze leo. Na mhubiri mwenye nimetumiwa sioni kama anawezana nayo. Na niko hapo namsikiliza. Yaani mtu ana behave ni kama hauko. Hii kazi sijui kama ataweza. Fanya kenye utafanya ukuje. Kwa Kwa sababu hii meeting nimeiwekea pesa mingi sana na sitaki any disappointments. At the back of my mind ninajiambia, ameniangalia akaona venye mimi ni mdogo, sina kitambi. Hiyo siku sikuwa nimevaa suti, huwezi safiri na suti jamani. Kutoka safari ya almost 5, 4 hours usafiri na suti, nilikuwa nimejivalia tu track suit, najua niko sawa. Lakini mtu aliniangalia hivi akasema huyu, mm-mm. So these are the kind of things, and so many places nilienda. Nilikuwa narudigi kwa mom na complain, namwambia sasa mimi hii huduma kila mahali naenda madharau ni mingi kwa sababu ya venye nakaa. Wengine wetu tulianza gym si kwa sababu tunapenda kuinua chuma, ni kwa sababu mwili ikuwe kubwa. At least ukubalike haraka. Watu wakiona mwili ni kubwa hivi wanasema yenyewe ni mtu mzima. Mi nilikuwa nikienda kinyozi, kinyozi akijaribu kupitisha mashini hapa tunakosana. Kwa sababu hii ndevu ilikuwa inanisaidia sana. Mtu akikuona at least uko na tundevu anaona huyu ni mtu mzima. Ndio maana wengine tulikuja tukaacha mandevu, si ati kwa sababu tunapenda ndevu sana. Wengine wetu ilikuwa kwa sababu ya ujana. People, mahali decisions zinamekiwa, where preachers are called, watumishi wakisimamishwa, wewe usimame kama mtumishi, mnakwambia weka chini bado. You're not yet there. So there are so many challenges zenye Paul alijua Timothy atapitia because of his age. So he gives him an encouragement, anamwambia let no one despise your youth. To mean that whatever Mungu ameweka ndani yako, it is powerful beyond your age. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka there is a time my mom alikuwa anani-introduce kuhubiri. Na akini-introduce hii siku siisahauagi kwa sababu it rings in my head. Akani-introduce, alafu kabla ni introduce kulikuwa na some opposition and all that, alafu akasimama akafungua the book of Jeremiah, mahali Mungu anamwambia Jeremiah, nimekuchagua jinsi ulivyo. Jeremiah alikuwa na complain, anasema vile yeye ni mdogo, lakini Mungu anamwambia I have chosen you despite of your age. And my mom had to give that verse before I was introduced to preach. Nakumbukaga kwa sababu that introduction reminded me that some people will not listen to you because of your age. Some people will not accept you because of how they perceive you. Young people, sometimes it is like we are not wise enough. It is like we are not knowledgeable enough. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Paul reminds Timothy, and this is a reminder to every young person today, let no one despise your youth. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote asidharau ujana wako. Kwa ujana kuna vitu mingi. There is an energy that you have ambayo inafikaga mahali inaishaga. Bwana Yesu asifiwe. There is an appetite you have. Eat because you have that appetite. Because kuna siku utatafuta hiyo appetite utaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu sahii anaweza kula ile mkate ya family bread, ile kubwa yote peke yake na amalize, na anaitisha more food. Saizi eat. It is your time. There is a time that will come kumaliza some few slices itakuwa matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Saizi you can run up and down, you can walk for distances. I remember sijui nilikuwa naambia nani the other day, nikamwambia siku hizi nimekuwa mvivu wa kutembea. Hapa na hapa I take a bike. Sio kwa sababu nimezeeka, mimi sijazeeka bado, I am very much young, lakini inafikaga wakati some distances don't feel like relevant. Who can relate? Kuna wakati ulikuwa unaambiwa kutoka hapa na Kayole unaweza lipa 50 shillings ya fare. Alafu at the back of your mind unasema Kayole hapa. Hapa Kayole 50. Ah, sinayo nayo, tukanyage. Unakanyaga mpaka Kayole uko sawa. But there is an age inafikaga, presentation peke yake will not allow you to walk for a distance. I don't know if I'm making sense. Wakubwa wangu mnakubaliana na mimi. Kuna wakati inafikaga hauwezi enda mahali because of the presentation, acha nichukue Bolt.
Acha nichukue bike niende. Lakini kuna time, eh? Hauna pesa lakini presentation inakwambia tu. Lakini kuna wakati ulikuwa unatembea, mimi kuna wakati nilikuwa natembea, mimi akina Josea wako hapa, ungepatana na sisi tao, ungedhania ni Subaru. Tulikuwa tunajitaga Futsubishi. Unajua maana ya Futsubishi? Instead of Mitsubishi, sisi ni Futsubishi. Na tukitembea town hauwezi tupata. Tunatembeaga na speed ingine serious sana. Nikakuja kurealize ukikuja upata mtu anatembea tu polepole, hana haraka, sometimes age inakupunguzaga speed. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes kuongea mingi, kupiga story, uko na time ya kubonga na marafiki, it is because you're young. Lakini a time comes when you don't have the energy for people. Am I saying the truth? Ama ni mimi nazeeka vibaya? Eh? Inafikaga wakati you don't have the energy for people. You just have time for yourself. I need to think. I need to think of projects. Nafaa nifikirie my future. Nafaa nifikirie vitu zingine. So time ya kuhang out hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Pastor alikuwa anazungumza hapa the other Sunday akasema when you are young, you are looking good, uko handsome, unasema ninaweza nikapanga madem. It happens when you're young. It gets to an age, cheating is expensive. Bwana Yesu asifiwe. Watu kama kina Jamaa wanaweza ni understand. Inafikaga miaka fulani cheating becomes expensive. It is a waste of time. Kudanganya huyu na udanganye huyu na udanganye. When you're young it is fun. But the more the age goes, inaanza kukubo. You just want one person mwenye we can plan life. Nikuwe na mtu mmoja tunaweza discuss maisha, tunaongelea mipango, tunaongelea ABCD about life. Sasa hizi vitu zingine, oh, nipange huyu saa 7 usiku, sijui niongee na huyu. Eh? Eh? Unajua kuna wazee waliruka stages. Ndio maana Paul anasema let no one despise your youth. Kuna watu waliruka stage, sasa it catches up. There is a name for it in English. Inakuwaga na jina. Nimesahau hiyo jina. Hiyo tabia ya wazee wana behave kama vijana, it has a name. I don't remember the name. Nikikumbuka hiyo jina I will tell you. It has a name. Enye unapata mtu ni mzee lakini anataka kufanya vitu kama mtoto mdogo. It has a name. So most people when you waliruka stages, it happens. But when you're young and you exploit your youth, sometimes there are things zenye zinakujaga zinakuchange as time goes. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja kupata you are very talkative, all of a sudden you become quiet. Mtu anajiuliza mbona huyu alikuwaga anaongea sana but siku hizi amenyamaza. It comes with age. Bwana Yesu asifiwe. So Paul tells Timothy, let no one despise your youth. It is very good. This part kuna watu ambao wanai misunderstand kufanya whatever they feel like doing because Paul said, let no one despise my youth. So nitaenda club venye najisikia because don't despise my youth. Nitakatia as many women as I want because do not despise my youth. Nitakunywa pombe, nitafanya every other kind of gallivanting because don't despise my youth. Lakini kuna instructions ambazo Paulo anapatia Timotheo wakati anamwambia mtu yoyote asidharau ujana wako. Because there is an important word up on next. Someone read it for me. Mtu anisomee. There is a very important word ambayo Paul anaachia Timothy. Anamwambia mtu yoyote asiudharau ujana wako. Lakini there is a key word there. Somebody read it for me. Mama Gabi. Bali uwe kielelezo kwao waaminio. You may sit. Don't let no one despise your youth, but be an example to the believers. Bwana Yesu asifiwe. Don't let anyone despise your youth. Mtu yoyote asidharau ujana wako, lakini uwe kielelezo kwa wengine. So the question we need to ask ourselves, Are you an example to other believers as a young person? Bwana Yesu asifiwe. Kama kijana, je, maisha yako ni kielelezo kwa watu wengine? As much as mtu asidharau ujana wako, vaa rugged trouser. Yeah, trouser zimeraruka raruka. Vaa, it is good. Let no one despise your youth, but are you an example? I remember back in the day nilikuwa nagombana na another pastor because of how I used to dress. Siku hizi I put on suits not because I love them. Sivai suti juu napenda kuvaa suti. Personally sipendi suti, but navaa kwa sababu ya majukumu. Age. Lakini kuna wakati tungeambiana stori za suti, unataka kunizekesha haraka. Tulipiga mashort na maskini jeans. Wewe si enzi zetu zilikuwa za skinny jeans. Siku hizi naona watu wamerudi kwa bagi. Naona my brother anavaa bagi hapo. Sisi enzi zetu ungevaa bagi, ulikuwa unakaa mshamba kwa sababu bagi ndo tulikuwa tumeacha. Nilikam nikarealize wazazi walikuwa wanatuambia kila kitu mnafanya saa hii hakunaga kitu mpya kwa dunia. Tulikuwa tunasema wazazi wanatupima. Nyie hamjawahi ona hii fashion. Hii yetu ni mpya, hamjawahi ona. But as I grow na come ku realize yenyewe hakunaga kitu mpya. Unaona fashion inakam saa hii ndio sisi tulikuwa tunadharau back then. Hata unakuja na hizi matroza kubwa kubwa. He? Ndio tulikuwa tumeachana nazo, mahipster. Siku hizi unaona watu wanavaa hipster, wanaume wanavaa trouser hapa chini imefunguka hivi. Joseno anapenda hizo trouser siku hizi. Hizo trouser zilikuwa za mababa zetu, akina mzae. Saa hizi they are coming back. Saa hii watu wanataka waweke nywele afro. Wanasema hii ndio style mpya. Si style mpya. Oh, nataka nipige taper. Nani anajua taper? Ne? Watu hawajui taper. Ni style ya kunyoa, unanyoa tu hapa kando na hapa nyuma peke yake, alafu hii nywele ingine yote haugusi. It was there. Naangaliaga picha za baba yangu, naona alikuwa ananyoa taper. Nashangaa. Sema kumbe taper ilikuwaga. Watu wa ma 1970 huko walikuwa wananyoa taper. Sasa hii taper is the new trend. Ukinyoa kama mimi hapo umepunguza kabisa, nakwambia siku hizi ni taper. Mtu anaenda kinyozi analipa 500 anyolee tu hapa na hapa. 500 na cut. Bwana Yesu asifiwe. You have the time to do all that. Enjoy your youth. Bwana Yesu asifiwe. Live it to the fullest. But the key word in your life as a young person is, am I an example? Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi ni kielelezo kwa waaminio wengine? Number one, you're supposed to understand that you are a Christian. And your life as a child of God has to be an example to other people. As much as ninafurahia ujana wangu, lakini acha ujana wangu na maisha ambayo ninaishi ikuwe mfano kwa watu wengine. So kuna vitu ambavyo Paul anagusia hapo zenye I want us to break them down. So he says to Timothy, anamwambia Timothy, uwe kielelezo kwao, kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. I want us to break these words down. So number one, katika maneno. Kuwa mfano katika maneno. How do I become an example in words? Proverbs chapter 18 verse 21. Proverbs 18:21. The Bible says that death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruits thereof. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So be an example in words. Maneno yako ni maneno ya aina gani? The Bible says kifo na uzima viko kwa ulimi wa mtu, na mtu atakula matunda yake. So to mean that whatever you speak bears fruits.
And you shall live by the fruits of whatever you speak. Bwana Yesu asifiwe. We are living in a time ambayo young people do not speak positive. Nilikuwa nazungumza na somebody the other day, nikakuja kurealize it is in this generation that we have so many words zenye tunatumia to defend ourselves. I am not saying this in a bad way. These are realities that are happening. But I remember back in our time, kuna maneno zenye hatukuwa tunatumiaga. For example, you are depressed. Papa Gabi, ushaenda kuambia mzazi wako, "I feel depressed"? Did you? Eh? Depressed, you're depressed. I am depressed. Unaenda unaambia mzazi, "I feel depressed." Eh, Mama Gabi, you ever use such words? Unaenda unaambia mzazi wako, "I am anxious. Niko na anxiety disorder." Eh? Did it happen? Unajua such words ni sawa, it is the reality. Mental health ni something real. Ni kitu ambayo inafaa ishughulikiwe. But I remember back then, anxiety ni kama uoga fulani ambao uko nao. Ungeenda kwa mzazi umwambie mimi nalala na taa kwa sababu niko na anxiety. Kwanza ungechunwa, uambiwa hausaidiagi kulipa bili ya stima kwa hii nyumba. Enzi zetu hatukuwa na token, ilikuwa unalipa bill pale Stima House. Unaambiwa hautatuongezea bili ya nyumba ya stima kwa sababu unaogopa kulala bila stima. Utachunwa, uzimiwe taa mpaka siku utazoea kulala na giza. Hello, millennials, Bwana Yesu asifiwe. Majenzi hawezi elewa hii kitu. Lakini millennials tuna understand, ulikuwa unachunwa kidogo, unarudi kulala. Kwa sababu what they taught us was, and this is what I came to understand as I grew up, there are some things zenye tuna exalt in our lives, tunazipatia so much power in our lives that they become our reality. Bwana Yesu asifiwe. We are too much exalting mental health that now it is our reality. Bwana Yesu asifiwe. I am not saying this kumaanisha it is not happening. It is happening. I have seen people that are depressed. I have seen them. I have been with them. Lakini most of the times unakuja kupata mtu ako na ka stress kidogo. Stress yake ni gani? Hana bundles. Anakwambia I'm depressed. Kama siingii online, I feel depressed. So now every little thing is depression. And it now becomes our reality kwa sababu we keep on exalting it. Mtu anakuja anakuambia, unajua mi nakuaga na social anxiety. Okay, you are a young person, unahitaji networking. You need to meet people. You need to grow as a person. In order for your finances to grow, you need to network. Unakuja unasema I have social anxiety. When will you ever meet people? Sisi nakumbuka enzi zetu tulikuwa tunaitwa from the bedroom, unaambiwa kuja salimia wageni. Hapo ndo social anxiety iliisha. Millennials, Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unaambiwa kuja salimia wageni. Ukishasalimia wageni, sometimes wageni wako wengi, unaenda unaambiwa enda uwahesabu, ujue ni vikombe ngapi zitaweka na wasione ukiwahesabu. So unaenda kwa mlango, tulikuwa tunahesabu tu. Unawasmailia tu lakini unawahesabu. Unarudi jikoni unasema wako 15. Social anxiety iliisha hivyo. Sisi tulikuwa tunapelekwa kanisani, umefika church, unasimamishwa, unaambiwa present, na usipo present utachunwa. Sisi tulijua, wengine tulijua kuimba sio kwa sababu tulipenda kuimba, ama ilikuwa talent, ilikuwa vision ya wazazi. Ushaona talent ilikuwa pushed na vision ya mzazi. Vision ya mzazi ilikuwa uimbe.
Watoto wengine wakipresent pia mimi unasikia, "My name is Mr. Japheth, nimekuja na familia yangu," atawaimbia. Na mnafanya mazoezi kwa nyumba, mtafanya practice kwa nyumba. Tulikuwa na kina B tunafanyaga mazoezi kwa nyumba. B alikuwa mwimbaji mkubwa sana, alikuwa anatuma na siku hizi yuko na social anxiety. Bwana Yesu asifiwe. We are able to stand before people not because tulijifundisha ama tulijipata hivyo. Mtu akanipata juzi akanambia, "Apostle, I want you to teach me how to stand before people." Nikamwambia, "I can never teach you how to stand before people. How do you teach someone kusimama mbele ya watu?" Anakwambia, "I have a gift ya kuimba, lakini mimi kusimama mbele ya watu ndio shida." Nikamwambia, "Mi siwezi kufundisha kusimama mbele ya watu, si ni kusimama tu. No. Sasa nakufundisha aje? Kuna procedure ya kuambia mtu unaendaga hivi, unasimama hivi, unaongea hivi. Like kuna vitu zenye unashindwa sana, nakufundisha aje? Akwambia, "Unajua niko na social anxiety." Nikamwambia, "Hiyo sasa ndio inakuua, hiyo yenye unasema social anxiety." Bwana Yesu asifiwe. There are some things, because of what we speak, they become our reality, because the power of life and death is in our tongues. Bwana Yesu asifiwe. Let no one despise your youth by the words that you speak. Speak positivity into your life and it will become your reality. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine unaona mtu anakuja anakuambia mimi si mchache, napenda Jose kwa sababu Jose is always a celebrity. He's always been a celebrity. Sio kwa sababu wewe umjui, but that is what he says. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuja kurealize whatever you confess with time becomes who you are. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunapenda kujiita sisi ni mastar. Ah, mi ni star, mi ni superstar. Jose ukimwambia twende mahali fulani anakwambia mi siwezi enda huko, mi ni star. Huyu bwana anaweza kutesa huyu. Jose nisindikize mahali, mi siwezi enda huko, mi ni star. Bwana Yesu asifiwe. Na sahi ako kwa competition, huyu jamaa anaonekana kwa TV every day. Kila Saturday ako kwa TV. Star. Ukijua vipindi ngapi huyu jamaa ashakuwa ndani. Huyu jamaa ako mpaka kwa advertisement ya Weetabix. Hamna habari? Ah? Huyu kijana ako kwa advertisement ya Weetabix. Ni star. Msimuone hapa, mkimwona hapa mnamwona ni mchache. Akitoka hapo nje, Jose J ni superstar. Kwa nini? It has always been his reality. Hakuna mtu nilikuwa najuaga muoga kama huyu bwana. This guy. Ama nadanganya Jose? Huyu jamaa alikuwaga muoga sana. Lakini what you confess becomes your reality. It changes you with time. No matter the Bible says, you shall eat from the fruits of what you speak. So as a young person, wewe unasemaga nini kwa maisha yako kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasemaga nini kwa maisha yako? What do you confess in your life? Bwana Yesu asifiwe. Paul anamwambia kuwa kielelezo kwa maneno ambayo unasema. Let people emulate you not because of your bad behavior, but because of what you speak about yourself. Bwana Yesu asifiwe. There is a guy, a friend of mine, ananipigiaga simu. Alafu tukiongea, nikifanya kakitu ananipigia simu ananiambia, "By the way bro, unakumbuka tukiongelea hii story?" Yeye ananikumbushaga vitu nilikuwa naongeleaga kitambo. Like nikifanya kitu, he calls me, ananiambia, "Hey bro, manze kuna time tulikuwa tunaongelea hii kitu tu ka joke. Na saa hii ishakuwa." Because I am one person, Denise hayuko hapa. Denise, napenda Denise sana kwa sababu Denise alikuwa anajuaga mimi napenda kuchocha. Nikiongea kitu atacheka tu. Na misigi juu siku hizi sina mtu wa kunirudisha in line, kunirudisha back to reality. Because mimi nikianza kukuongelesha hapa, na kuongeleshaga vitu zingine zenye sometimes ni unimaginable. Mi kujichocha tu. Ah? Mi ni the one. Mi ni the one. Kujichocha tu. Ah, mi sina kidogo. Mi tukiongelea project nakwambia ni kama nilishawaifanya vitu hatari hatari kwa hii dunia. Tukidiscuss, mi siongeagi vitu ndogo ndogo. I never. My mom is here, she knows me. Mi na mipango nikipanga eri fail. Lakini sometimes naweza kuwa napanga project.
Nakwambia hii project ni ya pesa fulani. Mtu akwambia hii pesa utatoa wapi wewe? Kwambia mimi naiona ikikuwa hivi, naiona ikikuwa hivi. Na most of the times, sometimes hujuagi hata resources zinatoka wapi. You do it, alafu wale wenye walikuwa wanakucheka, they call you. Anakwambia by the way tulikuwa tunaongelea hii kitu kaa joke na imefanyika. The power of the tongue. Bako beshte yangu alikuja akaniambia mimi nataka nirudi Nairobi, nihamie Nairobi kwa sababu kuna vitu na kuonaga unaongea, inamaanisha ukiongea kitu ukiamini itakuwa hivyo. Kuna kitu moja na alinipigia juzi akanikumbusha, akaniambia kuna kitu moja tu na ngoja ifanyike kwako. Actually ni mbili. Na ngoja zifanyike kwako ndo najua yenyewe wewe unakuwaga mtu wa Mungu. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia bro, unajua umalizagi sentence 10 kama hujaongelea gari. Nikamwambia usha notice? Akaniambia kama kuna kitu unapenda ni gari. Nikamwambia na hiyo gari inakuja tu very soon. Naweka gari hapa. Mimi napenda gari sana. Mimi mambo ya kujenga tutajenga after tushanunua gari. Kujenga tutajenga tu, kujenga tu na haraka. Unajua hakuna haja ukuwe na nyumba na unapanda matatu. Mentality za watu ni different. Mi yangu ni tofauti. Mimi huwezi niambia nianze kuwa na kimbizana na kokoto na simiti na nikienda site naenda ni kama foreman. Sio unaenda kwa site yako lakini wewe unakaa foreman. Na ni site yako. Oh, mwenye nyumba anafika na nduthi. Mpaka wafanyakazi wanashindwa, mwenye nyumba anakuaga ama ni huyu? Sema ni huyu. Mimi sitaki hiyo. Unafaa unashuka na gari yako kwanza, ukishuka unaangalia nyumba hivi, umeweka mkono kwa mgongo. Unajua kutembea hivi is a sign of respect. Ukiweka mkono hapa nyuma unatembea, una inspect nyumba, wafanyakazi wanakusongea, wanasema yeye mwenyewe ameingia. Sasa mimi nataka gari kwanza, nyumba tutajenga. Mwenye anasema kwani utalala kwa nyumba, wewe usijali. Afadhali ulale kwa nyumba. Unajua kuna heshima tu ukifika mahali, hata pesa nyingine inakujaga juu ya venye mashini umekuja nayo. Presentation, the package. Sasa unajua kuna vitu kama nyumba huwezi onyesha mtu. Kabla nikutoe hapa pastor nikupeleke kwangu, itachukua muda. Lakini gari unaiona, naambia naweza kusukuma mpaka pale. Ama tangulia niko nyuma. Unajua kuna maneno zinapatianaga tu furaha, eh? Mnaenda na mtu mahali alafu unamwambia tangulia niko nyuma yako. Umeingia kwa mashine, huwezi mwambia nisongee hapo kuna space. Unajua ya nyumba utaanza kumwambia si unifikishe pale nikuonyeshe kwangu. Vitu zinaonekana kwanza. Amen. Wale wako na vision kama mimi, Mungu akupatie kama hiyo. Amen. Na kitu ingine akanikumbusha, akaniambia wewe unaongeleaga majuu kila siku. Kaambia mimi lazima niende majuu. Bwana Yesu asifiwe. I don't know about you, but I want to go abroad. Me every day naambiaga Mungu next year niko majuu. Ikiisha namwambia Mungu venye tuliongea last year. Hatuja change, ni vile tuliongea tu last year. Next year tuende majuu. Hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Power of the tongue. There is an honor that comes because of how you speak about yourself. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaenda mahali you are treated with respect, wenye wako kando yako wanakuangalia, wanashangaa, they don't know ni manifestation of what you speak. Bwana Yesu asifiwe. Ushaona unaenda mahali unatreatiwa better than you actually are. Ukirudi kwako unarudi kwa hali hoi hai, lakini ukitoka hapa nje wewe ni ule msee. Because of how you speak. Bwana Yesu asifiwe. And the problem we have is that so many young people in our generation saizi, we do not speak positive about ourselves. Ndio maana solution tumepata kwa drugs, kwa sababu now drugs becomes our reality, kwa sababu unasema nikivuta bangi nikiwa high for some times I lose sense of my reality. Bwana Yesu asifiwe. But if you know what you want in life, you will never want to lose sense of your reality, no matter how hard it is. I don't know if I'm making sense. If you know what you want out of life, unatakaga ukue in check all the time. You can only want to erase a part of your reality kwa sababu you do not have a sense of where you're going.
Kila mtu akwambia mimi nataka tu nikue, sitaki kuwa sober, nikikuwa sober naona mashida zangu. Acha hizo shida zikushape. Hizo shida zitafanya ufikirie beyond hiyo tatizo. Hiyo challenge unapitia itakupatia more ideas on how to escape. Some of us tumefanya kazi 100 Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. So mtu amefanya over 100 jobs. Because every day umeingia kwa hii unasema hapana, this is not where I want to be. There is somewhere I'm going. Una change career. Watu wengi wanasemaga you are talented. Mimi naambiaga watu I am not that talented. Ni kusurvive. It is trying to figure myself out. Siku hizi ukiniambia vitu zingine kama nafanyaga, I don't brag about them. Kama mimi sifanyagi hizo vitu. Kitambo nilikuwa najisifu, nasema I am very talented, I am multi-talented. Nikakuja kujua sometimes when you're multi-talented you lose direction. Ukiona mtu anafanya vitu mingi at the same time, it is not because they are so much talented, it is because they are trying to find themselves. Hello? They are trying to find themselves. Ni kwa sababu nimefanya hii leo haijashika, najaribu hii, haishiki, najaribu hii, haishiki. Oh, wewe unafanyaga vitu mingi, unajua vitu mingi. Si talent. I am figuring myself out because in my reality there is something I say about myself. There is something I proclaim about my future. And until that manifests, I am not sitting on myself. Nitang'ang'ana mpaka whatever I say comes to pass. Bwana Yesu asifiwe. You have the power to change your reality by how you speak about yourself. Sisi ni wale wenye watu walikuwa wanaongeaga wanasema you will never go anywhere. Bwana Yesu asifiwe. Shona wale watoto wenye walikuwa wanaambiwaga wewe you will never go anywhere. Nakumbukaga maneno ya my primary school teacher nikiwa class 8. Nakumbuka aliniambiaga hii kitu na hii kitu has been my driving force ever. Akaniambiaga unaona wewe, we hakuna mahali utaenda wewe. Huyo mama alikuwa ananichukia, sijui mbona alikuwa ananichukia. Alikuwa ananichukia juu siendagi shule Saturday na si makosa yangu. At the time haikuwa makosa yangu. Lakini juu siendagi class Saturday, nikifika Monday nachapwa. Mimi nilikuwa nachapwa kila Monday. Ushaona kwa schedule yako unajua viboko on Monday. That was me in primary. Nilikuwa ikifika tu Sunday najua kesho Monday viboko, so navaa nguo ready for viboko. Na akiniona ananiambia you will never amount to anything. And those words zilikuwa zina click in my head na nikasema I will prove you wrong. Bwana Yesu asifiwe. And sometimes unajitazama unasema I am not there yet, lakini I am somebody. Bwana Yesu asifiwe. What do you say about yourself? Don't let reality ama society dictate who you have to be. Ndio maana Paul anamwambia mtu asidharau ujana wako by telling you the opposite of what you think about yourself. What are you saying about your life? Bwana Yesu asifiwe. When society looks at you inakwambia you will never amount to anything, jiambie I will be a somebody in this life in Jesus name. Inaweza onekana saa hii sionekani hivyo, but I know I will become a somebody and it will be so in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, as I finish, my time is almost gone. Hizo zingine tutamalizia. Conduct. Naambia be an example in conduct. The book of 1 Peter chapter 2 verse 12. 1 Peter chapter 2 verse 12. Muwe na matendo mazuri ili hata wakiwasingizia wataona matendo yenu mazuri na wamtukuze Mungu kwa sababu ya matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndo kwenye kasumba inaingilia as young people. Your youth. Paul says, let no one despise your youth, but be an example in conduct. Tabia, mwenendo wako. Tabia yako ni gani? Watu wakikutazama kama kijana aliyeokoka, je, wako na reason ya kufuata Mungu kwa sababu yako? You always come to church, but when people look at you, do they have the urge to come to Christ? Waseme, nataka nikuwe kama mrefu. Ne? Nataka nikuwe kama nani?
Shaddai, kwa sababu tabia yake inamfanana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Let no one despise your youth, but how is your conduct? Tabia yako ni tabia gani? Unaishi na tabia gani kama kijana aliyeokoka? Je, tabia zako ni kielelezo kwa wengine? I love what Peter says. Peter says, even if they accuse you. Sivyo ndo anasema? Hata wakiwasingizia. Unajua there is a time people will judge you based on how you look. People will judge you based on how you live your life. Kuna mtu anaweza angalia Jose aseme Jose anakuwa na kiburi. Kusingiziwa. Kuna watu wanaweza kuangalia waseme we ni womanizer. Unajua kuna mtu anakuangalia tu hivi anaona wewe unakaa kucheat. Hajawahi kuona ukicheat. Lakini sura yako ina suggest. Shola mtu yuko la sura tu ya kuusa. Okay. Mi every time naambiwaga hivyo nasemaga inamaanisha Mungu hakufanya makosa. Ali take time. Well, ukiniangalia uone ni kama mi ni threat. One of the kasumba nimeishi nazo is that people think I'm a womanizer. Mtu anaambiaga wewe ukai. Sometimes hata ukiapproach mtu unamwambia tuongee, anakuambia wewe unakaa tu womanizer. Sasa imeandikwa wapi? Just because I look good. Ukipendeza tu kidogo wewe ni womanizer. Ni Mungu ali take time. On the sixth day he took his time. Unajua kuna wengine walianziwa afu malaika wakamalizia. Na kuna wengine waliumbwa after Mungu ashamaliza kazi, lakini ile siku Mungu yuko fresh, ameamka siku ya sita asubuhi na mapema, yuko fresh from sleep, amejistretch, akili bado iko fresh, akasema Apostle Vee. So wewe ukini accuse inakuona. Bwana Yesu asifiwe. Inakuona. Nakumbuka there is a time, unajua accusation sometimes zinaweza lower your self esteem. Ushaikuwa accused sana mpaka self esteem yako unaanza kujiuliza maswali. There is a time nilikuwa na Pastor Eli, tumekaa tu vizuri hivi, alafu mtu akampigia simu akamwambia, mnasemaga ule kijana anakuwa tu joka. Imagine mahali namuona saa hii. Kamuuliza unamuona wapi? Alafu ananiangalia akaweka loudspeaker, unamuona wapi? Namuona hapa Manyanja. Manyanja anafanya nini Apostle saa hii? Namuona Manyanja ameshika msichana hivi. Sasa tuko wawili na sijui mwenzangu ama kunaendaje? Bwana Yesu asifiwe. People will always accuse you. Lakini it says, but when they look at your conduct, they will have a reason to praise God. Mimi, you can say anything you want to say about me, but I know myself. There is a way I live. Enye, whatever you say, hainipatii pressure kwa sababu I know my conduct. Mu ukisema uliniona mahali, ukiniambia uliniona kwangu sawa. Because I don't go anywhere. Ukisema uliniona kwa duka ya Jose, ndakuamini. Ukisema uliniona kwa pastor, ndakuamini. Mimi uniambia tu uliniona sijui wapi wapi, kama si kazi. I don't go anywhere. So kuna tabia yenye mtu yuko nayo haikupatii pressure. Pastor akasema usipoongelewa inamaanisha there is something wrong with you. Sometimes it is good for people to talk about you, but it is only good when you know your conduct. Kama unajua tabia yako, hata waongee vitu zingine, unajua sinaga time na hizo upuuzi. So nyi jibambeni. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nafurahiaga sana watu wakiniongea, inamaanisha I am relevant. Mimi msiponiongea, I look for a reason. Naambia Mungu, find a reason for them to talk about me, because when they talk, inamaanisha there is something you're doing through me and in my life. I need people to talk about Apostle Vee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini your conduct. The reason he says, hata wakiku, yeah? If they accuse you, kwa Kiswahili ni wakikusingizia, acha mwenendo wako. So to mean that, be very careful of how you live.
Because there are people out here, kazi yao wamekaa macho hivi kuangalia mienendo yako na tabia yako. Venye unakuja kanisani hivi, kuna watu wanakuangaliaga. They look at every decision you make. Bwana Yesu asifiwe. Wanaangalia maamuzi ambayo unaifanya on your daily life. Tulikuwa tunaongea, I think, na Benja the other day, nikamwambia sometimes being a pastor's kid saved us from a lot. Unajua kuwa mtoto wa mchungaji kuna a lot of expectation from you. So unakuwa forced kuishi in a certain way. Na ilitusaidia sana. Kuna vitu zingine tuliepuka simply because mtu atakwambia, "I don't expect this from a pastor's kid." So because they don't expect this from a pastor's kid, so I will live in that way. And it becomes part of who you are. And then kuingia kwa ministry, ministry nayo ilikuwa na expectations zake. There are some things ninaweza taka kufanya kama kijana, lakini ministry says you're not supposed to do this. Si makosa, vitu zingine si dhambi, lakini social expectations zinakufanya you don't live a certain way, and it has helped me a lot. Bwana Yesu asifiwe. So Paul anakumbusha kijana wake, anamwambia mtu asidharau ujana wako, lakini kuwa kielelezo kwa tabia yako. Kama vijana ambao tuko hapa, tabia yako ni gani? Watu wakikutazama, wakikuona hapa mtaani, watatamani kukuja kwa Yesu? Watu wakisikia maneno ambayo unazungumza, watatamani kukua vile ambavyo wewe uko? Je, wataona uzuri wa kuwa ndani ya Kristo kama kijana when people look at you? Being saved sio ushamba. Kuokoka sio boring as a young person. Everything good is in Christ. Lakini we are supposed to be examples kwa watu wengine, wakituangalia waseme, kama hawa ni vijana wameokoka na wanakaa hivi, acha tuende kwa Yesu pia sisi, kwa sababu pia sisi tutakaa venye wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. My time is up. Amen.